E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia ya Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza kuposti video kupitia akaunti yake ya Snapchat. Ameposti video akiwa gym anafanya mazoezi ya kupigana ngumi kubababak. Anafanya mazoezi ya kupigana ngumi. Kwa hivyo ni katika kujiweka sawa, ni katika kujiweka mwili wake wa strong, kufanya mazoezi ili kubalance mwili wake, pumzi pia. Kwa hivyo anafanya hapa mazoezi ya kupigana ngumi na Zuchu anazirusha kweli kweli. Ni mwanadada ambaye unaona hata urushaji wake wa ngumi ni mzuri. Anazidi hata baadhi ya wanaume hawajui kurusha ngumi. Ukikutana na Zuchu ukamletea shoboshobo za kijinga na kukunguta vizuri tu. Anakukunguta vizuri tu kwa sababu tayari unaona ngumi kidogo anajua hata kuzitupa, kuzikwepa na nini. Kufanyaje kupiga zile step za mtu kumkataa, kumwandaa. Unajua zile so ya pambana kweli kweli Zuchu. Hapa Diamond Platnumz bwana, hata yeye akileta ujinga hapa siku moja mtamsikia tu huko kwenye vyombo vya habari. Watu wanasema bwana Diamond Platnumz alipigwa na Zuchu kisa alimkisi Fantana. Diamond Platnumz bwana alipigwa na Zuchu kisa alisemekana kuna mchepuko sijui ana date nao. Diamond bwana alipigwa na Zuchu kisa hataki kumwoa. Kwa hivyo nadhani tuangalie jamani hiyo video.
1, 2, jab. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 4, come on. 2, jab, jab. Right. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 2, 1, 2, 4, come on. Jab, jab, right. Good one. We go with the jab in, pull back, right. Go, jab in, pull back. 1, 2, 3, 2, and 1, 2, 1, 2, uppercut, right, 1, 2, 3, 2. Go, 1, 2, 3, 2. Jab, jab, right. Jab. Go back. Right shoot. 1, 2, turn. Jab, jab, right. Yeah. 1, 2. Give me 4. Slip, slip. 1, 2. Up. Right. 1, 2, 3, 2. And tap. Jab, jab, right. Give me 4. Come on. And jab, jab. Good one.
Anasemaje huyo? Anasema she is just my artist, so pretty. Yakasema kwamba anyway kila mtu aishi maisha yake, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba yes mwanangu, change the beat, I like, keep shining. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kuna nini tena huku jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba wanaume kazi mnayo. Yakasema pia kwamba queen herself. Kwa nini huyu hapa anasema eti wanaume kazi mnayo? Kwamba Zuchu huko mazoezini anaweza akakaba mtu akaua, au sio? Au akasema pia kwamba jamani, da Zuchu wewe ni brandi. Ni brandi kubwa. Anasema kwamba usikubali mtu yoyote akakuchezea kama ambavyo Diamond Platnumz anataka kukuchezea. Au akaja akasema wale wapenda nyama nyama, mapaja makubwa, makalio makubwa, appetizer for weight gain inawafaa. Huyu akaja akasema pia kwamba my sister I love you so much. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yes mwanangu. Okay, amerudia comment huyo. Huyu akaja akasema queen herself. Jamani we dada Zuchu ni mrembo, last born wa mama. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema girl ka mtagi hapa anaita Juni View. Huyu akaja akasema kwamba wewe hata bila filter bado utabaki kuwa mzuri tu Zuchu. Hata bila filter bado utabaki kuwa mzuri tu Zuchu. Yakasema kwamba the one and only Queen Zuchu. Huyu akasema kwamba my forever Zuchu. Kwa sasa kwamba anasemaje moja kwamba MJ Inataka moyo kudeti hapa. Ana maana gani huyo? Au ndo anamaanisha jamani inataka moyo kudeti hapa. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba you really want battle the likes of Fantana and Zari with such outlooks. Hapa ana maana gani huyo? Au anamaanisha kwamba unataka battle na mtu kama Fantana na Zari na huo mwonekano? Au akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Zuchu huenda ni mdogo kweli, hata vichuchu vyake unaviona kabisa bado havijachomoza. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba ni kipi kinaendelea jamani kati ya Zuchu na Wasafi. Akasema pia kwamba listen to her beautiful music. Anasema she is a great artist. Wacha umbea, maisha yake no business yako. Huyu hapo ukisikia ile punch ambayo haina comeback ndio hii sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba yes, you don't care, Zuchu. Akasema kwamba da Zuchu tunakupenda. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Zuchu kumbe sio Mtanzania. Akasema pia kwamba anatokea nchi gani? Hasa kwamba anatokea Zanzibar. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu bwana, we ni mzuri. Anasema kwamba na tunaokufuatilia tunakupenda Zuhura, kwa hiki moja za makopa. Huyu akasema pia kwamba Fantana moja Zuhura sita. Eti Fantana mmoja ni sawa na akina Zuchu sita. Kwa nini? Why? So ndio hivyo, ni baadhi ya comment za watu. Wewe niambie hapo kwenye comment section una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.